Hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alwahidul ahad alfardu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث فينا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. الآية. وقال المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: القيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. وقال القائل: يا خادم الجسم كم تشكى لخدمته، أتطلب الربح مما فيه خسران، أقبل على الروح واستكمل فضائلها، فأنت بالروح لا بالجسم إنسان. يا نائم الليل مسرورا بأوله، إن الحوادث قد يأتينا أسحارا، نامت الملوك وأغلقوا أبوابهم، فلم يبقى إلا الباب الحي الذي لم ينم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Adhirun, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha siku ya leo kuifika, si kwa ujanja wetu, si kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, pia tunapeleka rahma na amani kwa kiongozi wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye amefanya kazi kubwa katika ulimwengu huu mpaka leo tunajiona tunaishi katika misingi sahihi ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nichukue nafasi na fursa hii adhimu kuihusia nafsi yangu pamoja zangu watukufu, ndugu zangu watukufu waumini, lazima la kumtii na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo linahitajika sana katika maisha haya tunayoishi, na hasa katika maisha haya ya ulimwengu tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, katika aljuma iliyopita tulieleza nukta inayosema kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walal akhiratu khairu laka minal ula. Akhira wewe Mtume Muhammad kwako wewe ni bora kuliko ulimwengu. Maana yake nini? Maisha ya kiakhira, pale ambapo mtu atajipamba na kufanya amali njema kwa ajili ya akhira, maisha hayo ni bora zaidi kuliko maisha ya dunia, kuliko kujitengenezea maisha ya hapa duniani, kwa sababu maisha ya hapa duniani ni maisha yenye kuondoka muda wote. Hivyo ndugu zangu katika imani, ni lazima tunapokuwa tunaishi katika ulimwengu huu tutengeneze maisha ya kiakhira, maisha ambayo mimi na wewe ndo tutakwenda kustarehe huko. Hapa duniani hakuna starehe. Duniani tutaishi, ni mahala pa kupita, lakini itafika muda tutaondoka kuelekea katika maisha ya kiakhira. Vipi sasa mimi na wewe tumejiandaa na kujipanga kwa ajili ya maisha ya kiakhira?
Na tunazisema mada hizi, na leo ikiwa tunamalizia mada hii ni kwa sababu baadhi yetu tumejisahau na kujiona tunatengeneza maisha ya dunia sana, tukasahau maisha ya kiakhira. Tukasahau mimi na wewe kwamba ipo siku tutaondoka katika haya maisha ya dunia, tutaingia katika maisha ya watu wengi wamelisahau, wakaanza kuitengeneza dunia yao. Sasa lazima tukumbushane, na mwanadamu lazima akumbushwe. Mwanadamu asijisahau, tusijisahau mimi na wewe, kwa hali yoyote uliokuwa nayo, kwa nafasi yoyote uliokuwa nayo, fahamu na tambua maisha uliokuwepo hapa duniani ni maisha ya muda. Itafika muda utatoweka katika maisha haya. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliambiwa maneno haya na Mungu, na akaambiwa katika aya nyingine kwamba watu wengi wanajisahau, wanachagua maisha ya dunia. Watu wengi sisi leo tunachagua maisha ya dunia, tunaacha kuyachagua maisha ya akhira. Walal akhiratu khairun wa abqa, na hali ya kuwa maisha ya akhira ni bora na pia maslahi yake ni yenye kusalia, utayakuta mbele ya safari. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa maneno haya na Allah, kama tulivyosema, ndo tunaambiwa na sisi, mimi na wewe, kwamba ni lazima tutengeneze maisha ya akhira hapa hapa duniani, kwa sababu itakuja kufika muda mwanadamu huyu atakuja kutamani arudi ulimwenguni kidogo akafanye ibada, alafu arudishwe katika maisha mengine ya kiakhira. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia na kumtahadharisha Mtume Muhammad. Tunatahadharishwa sisi, mimi na wewe ndo tunatahadharishwa. Kwa sababu gani? Katika Suratu Alu Imran aya 30, Suratu Alu Imran aya 30, Mwenyezi Mungu anamkumbusha Mtume Muhammad. Mtume Muhammad akikumbushwa ndo tunakumbushwa mimi na wewe. Anamwambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairi muhdara wa ma amilat min su'i tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ila akhir al-aya. Kwa nini tunatahadharishwa na kubweteka na maisha ya dunia? Kwa sababu kuna safari. Allah anamwambia Mtume Muhammad, yauma tajidu kullu nafsin, ikumbuke, kaa chini na kutafakari na kuikumbuka kwamba kuna siku moja, tajidu kullu nafsi ma amilat, itakuja kusogezewa kila nafsi, kila mtu atasogezewa ma amilat min khairin, kila ilichokifanya katika khair, katika ibada mtu alizozifanya, Allah anasema zitakuja kusogezwa mbele. Mtu tutasogezewa matendo yetu mema, tutasogezewa mbele ya Allah. Utaonyeshwa matendo yako uliyoyafanya duniani. Allah anasema wama amilat min su'i, na yale matendo mabaya machafu uliyoyafanya katika dunia yatakuja kusogezwa mbele yako uyaone, haya hapa. Tawaddu, Allah angalia anavyosema, wakati matendo mema yanasogezwa mbele yako na yale matendo mabaya machafu uliyoyafanya katika dunia yamesogezwa mbele yake, mtu atatamani lau anna bainaha, lau kana kwamba yeye mtu na yale matendo yake machafu amadan baida, pangelikuwa na ukuta ambao unazuia au masafa marefu asione yale matendo mabaya aliyoyafanya. Angalia Mwenyezi Mungu namna anavyotuambia kwamba mimi na wewe ipo siku ambayo watu watasimamishwa, tutasimamishwa mbele ya Allah, alafu yataletwa matendo yetu tuliyofanya duniani. Kama ni ya kheri, Mwenyezi Mungu atakusogezea yale matendo yako ya kheri, haya hapa. Kama ulikuwa ni mtu wa kujipamba na ibada ya swala tano, utaonyeshwa kwamba wewe ulikuwa unaswali vipindi vitano vya swala. Kama ulikuwa ni mtu wa kutoa sadaka, unatoa pesa kwa ajili ya Allah, Allah anakuona, atakuonyesha kwamba wewe ulitoa pesa zako kwa ajili ya Allah. Kama ulikuwa ni mtu mfungaji mwezi wa Ramadhani na ibada za sunna, matendo yako ya funga yote yatasogezwa mbele yako. Ulikuwa Ishi na majirani zako na Waislamu wako, Waislamu wenzako vizuri, yale matendo yako mema uliyokuwa unaishi na Waislamu wenzako na waumini wenzako na wasiokuwa Waislamu yatasogezwa mbele yako. Pia vile vile kama ulikuwa wewe ni mtu ambaye unaishi ibada huna, kazi yako ni kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi cha swala uendi kuswali, jambo la kheri ukiambiwa hutaki kulifanya, wewe na maasi, wewe na madhambi, yale madhambi yako utasogezewa mbele yako. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Mwenyezi Mungu atuzidishie tutende matendo mema, ili yakisogezwa basi iwe ni kheri kwetu, na yale matendo mabaya tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, ili tusije tukaonyeshwa matendo hayo mabaya tukaanza kujuta. Mwanadamu atakuja kusema, angalia mwanadamu huyu anakuja kujuta mwanadamu dakika za mwisho juu ya matendo yake na juu ya muda aliyoumaliza bure katika dunia. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut. Mwenyezi Mungu anasema toeni baadhi ya vile ambavyo tumewaruzuku kabla haijamfika mmoja wenu. Kwa sababu gani? Fayakula, mtu atakuja kusema kwa sababu alichelewesha matendo mema na kufanya kheri, nafsi yake roho yake inaondoka, mtu ndo anaanza kulalamika, Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, laula akhartani ila ajalin karib, lau ungenipa nafasi na muda kidogo, fa asaddaq, ningelirudi nikatoa sadaka, wa akum minas salihin, na ningekuwa miongoni mwa watu wema. Nafsi yako inaondoka, unaondoka katika maisha ya dunia, ndio unaanza kulalamika. Nafasi ndio hii. Mwenyezi Mungu anasema walan yuakhira Allaha nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hacheleweshi nafsi yoyote. Unapofika muda wa kuondoka katika ulimwengu, inaondoka. Utaambiwa hivyo, utatamani urudi ulimwenguni uje utende mema na mambo mazuri yanayomridhisha Allah, lakini muda huo Mwenyezi Mungu anasema haupo. Sasa ndugu zangu katika imani, tujipambe na matendo mema na ibada nyingi za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ametuamrisha tuzifanye, na hiyo ndio salama kwetu. Lakini tukibweteka katika maisha haya ya dunia, haya ni maisha ya kupita, tusije tukaelilia maisha haya, muda huo utakuwa hakuna. Angalia namna Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika miujiza ambayo Mtume Muhammad, na inaonyesha kwamba Mtume Muhammad aliona ulimwenguni mahala pa kupita, yale majabali. Ukisoma katika maneno ya Hasan al-Basri katika mashairi yake, Mtume Muhammad yale majabali yalitaka kubadilika kuwa dhahabu. Warawadatuhu aljibalu shumu min dhahabin faaraha ayyama shamami. Anaeleza huyu, anasema yale majabali yalimtaka Mtume Muhammad yabadilike kuwa dhahabu. Mimi na wewe majabali ndio yangetaka kubadilika kwetu yawe dhahabu, wallahi tungewahi haraka haraka sana yabadilike. Lakini Mtume Muhammad faaraha, akayonya, akayambia sitaki hilo jambo. Ayyama shamami, kupanyongo gani huko? Angalia namna Mtume Muhammad alivyokuwa ameona mahala pa ulimwengu ni mahala pa kupita, sio mahala pa kuishi milele. Ndugu zangu katika imani, tuishi hapa ulimwenguni katika dunia hii kana kwamba sisi ni wageni. Hadithi za Mtume Muhammad zinaeleza hapa ni mahala ambapo tunapita. Itafika muda kila moja wakati na muda haufahamu, ataondoka katika maisha ya dunia haya. Sasa ni lipi ambalo utaondoka nalo katika maisha haya ya dunia? Yaani ondoka na nukta hii kwamba wewe Allah amekujalia, amekupa afya, amekupa uzima. Je, unayatekeleza yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha? Unayaacha yale yote Mwenyezi Mungu ambayo amekukataza ili Mwenyezi Mungu akakupokea kwa salama na amani? Hasa haya majibu tunatakiwa tuandae mimi na wewe, na hakuna mahala pa kuandaa majibu haya isipokuwa ni katika maisha haya ya dunia. Haya maisha ya dunia yakitupita, hakuna mahala pengine tena, hakuna.
Pakwenda kutafuta kwamba ufanye matendo mema yanayomridhisha Allah hakuna. Ni hapa hapa duniani. Kila mmoja anatakiwa afanye maandalizi. Kila mmoja anatakiwa afanye maandalizi ya makubwa ambayo yataweza kumsaidia mbele ya safari. Ndugu zangu katika imani, tuyachukue haya na kuyafanyia kazi. Tunaongelea na kuyasema maisha haya ya dunia ni kwa sababu sisi wanadamu huwa tunajisahau. Tunaona kana kwamba tunaishi hapa duniani milele, kwamba hatutaondoka katika maisha haya. Tufahamu kati yangu mimi na wewe, haya maisha ya dunia tutayaacha na safari bado inaendelea. Hivyo nakuombeni tuyachunge na tuchunge maelekezo ya Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kusalimika mbele ya safari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahil fa'ilil mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahid ahad, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadu sayyidus sanad. Qala Allahu بينها وبينه أمدا بعيدا. وقال مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض الله عن سبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعلي بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فاقهنا وفاقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القتل أنثى وذكر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.